Kama ilivyo ada, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchomoza kunako anga mbalimbali za kimichezo. Ilikuwa ni NBC Premier League ambayo iliwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo mechi imeweza kupigwa huko jijini Mwanza. Na kusogezea kwako mambo 10 ya kimichezo aliweza kuiandika mchambuzi wa kimichezo Ali Kamwe. Jambo la kwanza ameanza na kuandika kwamba what a match, what a win kwa Simba. Issue sio pointi 3 pekee, issue kubwa ni ile performance ya kikubwa kibabe katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wow. Jambo la pili, wapi Pablo alifanikiwa kipindi cha kwanza? Kuna mambo mawili. Kwanza ni kwenye uchaguzi wa kikosi, 90% ya nyota walioanza wana muda mrefu kikosini, hakuna changamoto ya muunganiko kati yao. Namba tatu, jambo la tatu walikuja kujibu pili ni kwenye uchaguzi wa system nzuri kulingana na wachezaji waliokuwa nao. Simba leo walikuja na 4-1-2-1-2 wakianza kukaba kwenye mstari wa juu, high line pressing. Jambo la nne, system hii ikawapa Simba balance nzuri katikati ya kiwanja. Mkude akacheza kama holding wa chini, Muzamiru na Dilunga wakitembea kushoto na kulia mwa umbo la Diamond, Benny Morrison akicheza kama kiungo mshambuliaji nyuma ya Kagere na Kibu, timu ikafunguka. Jambo la tano, Simba walianza mechi na kasi ya juu, pressing yao iliwanyima uhuru viungo wa Ruvu na kufanya makosa mengi yaliyompa uhuru Morrison kuokota mipira mingi akiwa mbele ya mstari wa ulinzi wa Ruvu. Jambo la sita, kipindi cha pili Simba ikaathirika na kasi kubwa kipindi cha kwanza, miili ikapoa, wakawapa Ruvu nafasi ya kutulia na kuanzisha mashambulizi. Jambo la saba, Morrison moja ya mechi bora sana kuwahi kucheza akiwa Tanzania. What a player, kasi, akili, pasi nzuri kwenye maeneo mazuri ni miongoni mwa silaha zilizowatesa sana Ruvu. Jambo la nane, yule kipa wa Ruvu Shooting Makaka, dunia itabaki kuamini kwenye ubora wa kipa kwa clean sheet, lakini kwangu nitaendelea kuamini kwenye saves. What a performance! Ubora wa mikono yake ndiyo uliowastiri Ruvu na aibu pale Kirumba. Jambo la tisa, Shabalala Kapombe walifiti vyema kwenye system ya Pablo, walisogea haraka kwenye maeneo ya pembeni na kuikumbusha Tanzania ubora uliopo miguuni mwao. Jambo la 10, bao zuri Kibu Dennis, lakini bado anapambana na kupandisha confidence yake. Huo Dani Mkude yule beki wa kulia wa Ruvu, Chilambo anajua sana. Hayo ndio mambo 10 yaliyoweza kuiandika mchambuzi wa kimichezo Ali Kamwe dhidi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting kunako uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Maoni yako ni yapi?